Utambulisho wa kweli wa kanisa la Mungu ni matunda yake. Utambulisho wa kweli wa kanisa la Mungu ni matunda yake. Utambulisho wa kweli wa kanisa la Mungu ni matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunayo makanisa mengi sana. Mengi, mengi sana, mengi sana. Mengi sana. Nilikuwa namsikiliza Bwana Kihampa, Emmanuel Kihampa, kwenye klipu moja, anasema makanisa yaliyosajiliwa Tanzania ni zaidi ya 1000, ama taasisi za kidini zilizosajiliwa ni zaidi ya 1000. Yaani sio kwamba unasema hii ni assemblies ya kwanza, ile ya pili ya kanisa hilo matawi, sio na matawi. Yaani taasisi za kidini walizozisajili ni zaidi ya 1000. Lakini hizo taasisi tunazo humu mtaani zinaitwa makanisa nyingi. Lakini taasisi hiyo kuitwa kanisa, serikali inaitambua kwa cheti. Kwa ile karatasi ambalo wamepewa, serikali inatambua kwamba hili ni kanisa. Lakini Mungu hajui kama ni kanisa. Kwa sababu Mungu halitambui kanisa kwa sababu ya cheti ambacho wamepewa. Mungu analitambua kanisa kwa kazi ambayo linakuwa limefanya. Kuzungumza haya sina maana kwamba tunakataa usajili wa kanisa. Ila ninachokizungumza ni kwamba wangekuwa na ufahamu mzuri, wangekuwa wanaangalia kwamba je, hili ni kanisa kwa matunda yake? Kwa sababu kwa tunaofahamu mchenza na mchungwa na mlimao, kama huijui sawa sawa ile miti, ukiambiwa huu ni mchungwa unaweza ukakubali, lakini inafanana. Lakini kitakachofanya uwe na uhakika kwamba huu ni mchungwa, huu ni mchenza, huu ni mlimao ni matunda yake. Kuna limao, kuna ndimu, sio? Ni viko sawa? Viko tofauti, si ndio? Ukiuona mti wake unawezaje kuutambua? Utatambua kwa matunda yake. Hatuwezi kulitambua kanisa kwa kuwa litakuwa limewekwa msalaba nje. Hapana. Hapana. Tutalitambua kwamba hili ni kanisa kwa matunda yake. Linazaa nini? Linazalisha nini? Kwa sehemu kubwa watu wamekuwa wanashughulika na majina ya makanisa. Kanisa likiwa lina jina la kizungu kizungu, yaani ambalo ukitaja linaonekana linaleta ladha fulani mdomoni la kizungu, basi hilo linaonekana ndio kanisa la kweli. Linaonekana ndio kanisa la kweli. Mimi mara ya kwanza nilipofika kwenye kanisa hili, moja ya kitu ambacho kilinivutia sana ni kukuta kanisa limeandikwa kwa jina la Kiswahili. Mimi siku za nyuma nilikuwa nashindana sana na makanisa yenye majina ya Kiingereza. Swali langu lilikuwa ni hivi, walioko humo ndani wanajua Kiingereza? Wanajua maana ya hilo kanisa? Nikawa nasema kwa nini wasiandike jina kwa Kiswahili? Kwa hiyo moja ya kitu ambacho kilinivutia sana nilipofika kwenye kanisa hili kwa mara ya kwanza lilikuwa ni jina la kanisa Pentekosti, neno lililo hai. Na bahati mbaya sana, kama sio bahati nzuri, mimi sio mtu ambaye nikisikia kitu sijaelewa naishia hapo hapo kutokuelewa. Yaani umeniambia kitu sijakuelewa, naishia hapo hapo. Naweza nikajifanya nimekuelewa, ila naenda kutafuta data peke yangu. Kwa hiyo nilipofika siku ya kwanza nimesoma Pentekosti, neno lililo hai, nikasema kanisa hili sijawahi kulisikia Tanzania, nataka nijue liko wapi. Nilipoanza kufuatilia, kati ya majina ambayo nilinukuu ya kwanza kabisa lilikuwa jina la Ramsi na jina la Deo Rubara. Kwa hiyo nilienda kushinda mtandaoni na search nijue Deo Rubara ni nani, Ramsi Ngwejera ni nani.
Baadaye katika kutafuta tafuta ndo nikakutana na Word Alive Center. Pale ndo nikaja kujua kwamba ina maana yeye huyu hakutaka kuandika jina la kanisa kwa lugha ya Kiingereza. Hapa ninachokizungumza ni kwamba sio uzuri wa jina ambao unalifanya kanisa liwe la kweli. Ni matunda yanayozaliwa kwenye hilo kanisa ndiyo yanayolifanya hilo kanisa liwe kweli. Ukiangalia ilikuwa ni Pentekosti, neno lililo hai, hili lililokuwa hapa kwa Mbarikiwa, na ukikuwa Pentekosti, neno lililo hai lililokuwa Dar es Salaam ambalo ni Word Alive. Kwani hivi huoni kama linanoga vizuri ukisema Word Alive na ukisema Pentekosti, neno lililo hai? Hiyo linanoga vizuri lugha ya Kiingereza. Lakini ilikuwa ukiangalia wanachokifanya na kinachofanyika hapa, wanasema kule mimi siwezi kwenda kusali, ila hapa naweza kusali. Nini kilichokuwa nakiangalia pale ni matunda ya kanisa husika. Hatuwezi kusema kanisa hili ni zuri kwa sababu ya jina lake kuwa zuri. Kwa sehemu kubwa watu huenda mahali palipo na shamla shamla, mahali panapoonekana pamenoga. Yaani hapo watu huona kama ndipo ambapo pana kanisa la kweli. Watu hutafuta kwenda mahali ambapo kanisa limejaa, wakidhani hapo ndipo pana kanisa la kweli. Watu huenda kwa wahubiri ambao ni maarufu, wakidhani hapo ndipo lilipo kanisa la kweli. Lakini kumbe ukweli wa kanisa la Mungu ama uhalisia wa kanisa la Mungu hautokani na wingi wa watu, hautokani na uzuri wa jina la kanisa, hautokani na umaarufu wa mhubiri, bali ni matunda ya hilo kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sehemu kubwa naamini hata walipokuwa wanafikiria kwamba kanisa hili tutalifunga kirahisi, walichoangalia ni wana watu wangapi. Walipima idadi yetu ya watu, lakini Mungu angewasaidia walipokuja wangekuja kusoma kwanza hapa kwamba tunaamini katika ubora wa watu na sio katika wingi wa watu. Kwamba yawezekana ni wachache, lakini hao wachache ni bora sana kuliko kundi kubwa la watu. Wana uelewa mzuri sana kuliko kundi kubwa la watu. Bwana Yesu asifiwe. Nachosema ni kwamba uzuri wa kanisa sio jina litakalokuwa nalo. Kuna kitu nilikuwa najaribu kushangaa mwenyewe. Hivi nani analifahamu kanisa la Askofu Gwajima? Analifahamu linaitwaje? Ufufuo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama kuna uwezekano mkubwa sana kanisa hilo, kama ambavyo sisi tunasema kikosi kazi cha Injili, Upentekosti wa kizamani katika siku. Ukienda Songea wameandika Upentekosti wa kizamani katika siku. Ukienda Chato naamini wameandika Upentekosti wa kizamani katika siku. Kikosi kazi wana jina lingine. Hilo mimi nimeliona jana ndio nimejua inaitwa sijui Glory of Christ sijui. Inaitwa? Nafikiri nimeliona jana kwenye kitabu chake Askofu wa makanisa ya sio ya Ufufuo na Uzima. Kwa sio jina la kanisa linaloweza kufanya kanisa likawa la kweli. Jina linaweza likawa maarufu lakini halina kitu ndani. Hilo Ufufuo na Uzima ni jina maarufu lakini serikali hailijui, halijasajiliwa. Kwa sio jina la kanisa linaweza kufanya kanisa likawa la kweli. Ni matunda yaliyoko ndani ya hilo kanisa ndiyo yanayofanya kanisa hilo liwe ni kweli. Kwa sehemu kubwa tuna makundi mengi ya watu wengi kwenye makanisa. Ila kwa lugha nzuri ningezungumza ile ambayo anatumiaga pastor, anasema ni misukule. Yaani ni watu wamekusanywa ambao hawaelewi wanafanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anazungumzia utambulisho wa kwamba tutatambuanaje. Alisema ni matunda ndiyo yanayoweza kututambulisha, sio lugha tunayoongea. Upentekosti kwa mfano siku hizi, yani kitambulisho cha kwamba huyu ni Mpentekosti inaonekana ni kunena kwa lugha. Yaani kinachotambulisha huyu ni Mpentekosti, hamna kingine zaidi ya kunena hicho tu. Kwa sababu nafikiri kuna makanisa sio ya Kipentekosti yanabatiza ubatizo wa kuzamisha. Kwa ubatizo wa kuzamishwa kwenye maji sio unaotambulisha Upentekosti. Ila Upentekosti ni kunena kwa lugha.
Kwa sababu ndicho kilichotokea siku ya Pentekoste. Lakini hicho sio utambulisho wa kanisa la Mungu. Kunena kwa lugha sio utambulisho. Matunda yanayotokana na kunena kwa lugha, matunda yanayotokana na kuzamishwa kwenye maji mengi ni nini? Kama wangekuwa wanataka kulijua kanisa la kweli, ilikuwa ni kazi ya kuja kuangalia. Waje waangalie Zawadi ambaye alinyunyiziwa maji kwanza, akaona kunyunyiziwa maji sio sawa, akaamua kuja kuzama kwenye maji. Waje wamwangalie Zawadi baada ya kuzama kwenye maji, kinatokea nini? Na baada ya kuja kulelewa kwenye malezi haya kinatokea nini? Ama mtu alizama kwenye hayo maji na alikuwa kwenye kanisa ambalo linasemwa ni la kweli, yeye alitoka pale akaja hapa, waje wamuulize kwamba hivi mtumishi Harune, kutoka Winners kuja hapa kimetokea nini tofauti na ulikokuwa? Wampime yeye, wakapime na wale walikokuwa, kuna nini cha ziada? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sehemu kubwa, kama wao kanisa ni cheti, tafsiri yao ni mbaya. Yaani kanisa la Mungu tafsiri yake halitafsiriwi kwa cheti. Mungu atalitafsiri kanisa kwa matunda yake. Hakuna, nilikuwa napenda sana tenzi ile anasema alipofika langoni akaulizwa cheti cha kumuonyesha Bwana, akakutwa. Yaani cheti chenyewe anasema kisicho cha kanisa. Mimi pamoja na upagani wangu katika tenzi nilizokuwa nazielewa ni pamoja na hiyo. Nilikuwa napapenda hapo hapo kwamba alipoulizwa cheti. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema, yani kilichokuwa kinanipa uhuru wa kuzunguka makanisa mengine kwenda ni kwamba mimi sitaulizwa cheti cha kanisa kwamba ulibatizwa Moravian, Lutheran, Roma. Sio hicho watakachoniuliza. Lakini nitaulizwa kwa habari ya maisha yangu, niliishije na huyu Mungu nikiwa duniani. Kanisa ambalo limepewa cheti na serikali halina ile tuseme mamlaka ya kumuingiza mtu mbinguni, halina. Halina. Bwana Yesu asifiwe. Matunda ya hao watu ndiyo yatakayofanya wawe na uwezo ama wawe na kibali cha kuingia huko mbinguni. Ningeomba tusome maandiko kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 12 kuanzia mstari wa 33 hadi 34. Yaani kwa kile ambacho wao wanamshikilia Mbarikiwa kwamba anaendesha kanisa bila usajili, basi wana makanisa mengi ambayo yamesajiliwa na makanisa hayo hayazai, na kama yamezaa, yamezaa matunda yaliyooza. Soma baba.
Maandiko matakatifu yanasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 33 anasema, ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri,
Anasemaje? Ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri,
au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya. Kwa maana kwa matunda yake mti hutambulikana.
Naam. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ufanyeni mti kuwa mzuri. Wenye wajibu wa kufanya mti huo kuwa mzuri ni sisi. Ni wao wenye kanisa hilo wana wajibu wa sio Mungu. Kuna mambo wameshindwa kufanya na wamebaki kusingizia kwamba eti labda kanisa hili kuwa hivi tulivyo sisi ni Mungu tu ametupa, ni karama yetu. Anasema Mbarikiwa, wewe hiyo ni karama yako, ndio ni neema ya tofauti ambayo Mungu amekupa. Hapana, sisi ndio tumepewa kuufanya mti kuwa mzuri au kuwa mbaya. Kuwa na kanisa lenye watu wa hovyo wengi ni wewe kiongozi wa kanisa ndiye unayekuwa umetaka, kwa sababu kufanya liwe na watu wazuri au wabaya liko mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe. Kama wangekuwa wanataka kuangalia kanisa la kweli kabisa la Mungu, basi wangekuwa wanaangalia matunda yaliyozaliwa na hilo kanisa. Na hata wanaposhughulika na Mbarikiwa kwamba anawasema watu wengine, anawasema wamezaa matunda mabaya, wamezaa matunda yasiyofanana na kanisa. Mpendwa, yani hata uwe ni wewe, yani ukikuta embe kwenye mpapai hayatakuwa maajabu, hautaita watu waje washangae. Sasa kama kwenye makanisa ambako tunategemea tungeona watakatifu, tunaona wazinzi wako humo, Wanakwaya wanapeana mimba humo, walevi wako humo, wezi wako humo, na uhakika hata wao wanao. Nisema tukienda mahakamani wanaposema hapa wewe ni dini gani? Anasema mimi Mkristo. Mkristo ila mwizi. Muislamu ila mwizi. Kumbe sio cheti kinachoweza kufanya. Na hao mpaka vyeti vya ubatizo wanavyo. Wanavyo. Lakini Mungu hawatambui. Mungu hawatambui. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la kweli kabisa la Mungu litatambuliwa kwa maisha ya watu. Na ndio maana ninasema kwamba kama wao wanataka kujua hili ni kanisa la kweli au sio la kweli, lina haki ya kuabudu au halina haki ya kuabudu, watukutanisha hata uwanja wa Rwanda Nzovu, hata iwe ni kesho, waseme jamani, njooni uwanja wa Rwanda Nzovu kesho, na wa kanisa fulani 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 nao watakuja. Tuanze kutoa ushuhuda mmoja mmoja, na watu wawepo wa kusema huyo tunamjua, wakayaseme maisha yetu. Kama kuna kasoro ambazo wanaziona huko nje, na wao tutawaambia. Mimi nimesali kanisa ambalo, yani mimi kwa mfano mziki ni kitu napenda sana kupiga. Yaani kupiga gitaa ni kitu nakipenda sana. Lakini kitu ambacho kilifanya mimi ni gitaa niwe mvivu wa kujifunza ni wapiga gitaa wenyewe, tabia zao. Ya kwanza ni uvivu wa kazi, ya pili ni uzinzi. Hizo mimi zilikuwa zinanifanya hata nisitamani. Na wapo anatia mimba mtu, ila kwa sababu ya umuhimu wake ndo mpiga solo pekee mzuri, inabidi wamlete hivyo hivyo, wanamwambia tumekutenga, kaa nyuma kule. Ila wanampa siku kadhaa hapo katikati, alafu wanamwambia amerudi kundini. Anaendelea, alafu anamtia mimba mwingine tena. Kwa utaratibu kanabaki ni yako yako. Hayo ndio makanisa ambayo wao wanaona kuwa ni makanisa, na hivyo na hayo ndio matunda ambayo wao wanaona ndio matunda safi. Kwa nini? Ukiangalia na wao wanaosajili nao ndio wanatokea humo. Nao wanatokea humo. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzuri wa mti hautatambuliwa kwa majani yake. Uzuri wa mti hautatambuliwa kwa ukubwa wake. Uzuri wa mti hautatambuliwa kwa kivuli chake. Uzuri wa mti utatambuliwa kwa matunda yake. Unazaa matunda gani? Unazaa matunda gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sehemu kubwa, yani wangekuwa wanawaangalia watu wanaoingia makanisani kwenye hayo makanisa siku kama ya kesho asubuhi, waamue tu kufanya sensa kwamba tujue kwamba ni kanisa na lenyewe, basi wangekuja kubadilisha tu. Wangesema na penyewe wakachukua kama Mbeya Pazuri wanacho cheti, basi cheti walichopewa Mbeya Pazuri na hilo kanisa ndo wangeenda kukipa, kwa sababu unakuta hamna tofauti wanaoingia pale. Lakini jambo la pili ni kwamba uliowaona walioingia Mbeya Pazuri saizi usiku ndio hao wanaoingia na kule kesho, ndio hao wanaowaipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa halitakuwa zuri kwa sababu lina cheti, kwa sababu limesajiliwa, bali kwa sababu linatimiza wajibu wake wa kanisa. Liwe linatimiza wajibu wake wa kanisa. Na wajibu wa kwanza wa kanisa ni kuokoa. Yaani wajibu wa kwanza wa kanisa ni kuokoa. Yaani tungesema wajibu wa kwanza wa kanisa ni kuhubiri Injili, si ndio wanavyosema wote? Paulo kuna wakati anawaambia Wagalatia, wakati anawaambia ni nani aliyowaloganya, anasema ningeomba nione hapa Wagalatia. Anasema mtu akija akihubiri injili nyingine tofauti na maana injili sio moja. Kuna injili nyingi na wengine wanazihubiri, lakini hiyo injili sio inayofanya kanisa liwe kweli. Wao wanasemaga hubirini injili kwa mfano. Wao wanajua kwamba injili sio hiyo tu ambayo wao wanaijua. Naomba ukiona anza kusoma. Wagalatia hapa sura ya kwanza Sura ya kwanza anza kusoma. Sorry. Anzia mstari wa 6 kusoma. Anzia mstari wa 6. Galatia sura ya kwanza mstari wa 6, anza kusoma hapo.
Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 6 anasema, nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine.
Anasemaje? Ndio. Na kugeukia injili ya namna, maanake injili sio moja. Hata hao wao wanaoita kanisa wanahubiri nayo ni injili, lakini imetoka kwa nani? Ni kweli na wao wanaita ni injili. Kama tungesema wajibu wa kwanza wa kanisa ni kuhubiri injili, na wao injili wanahubiri, ila imetoka kwa nani? Endelea kusoma.
Mstari wa 7 anasema,
Anasemaje?
wala si nyingine, lakini wapo watu wawatabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo.
Wala si nyingine, wanaigeuza injili ya Kristo.
Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Kama tulivyotangulia kusema, na sasa nasema tena, mtu awaye yeyote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama tukisema wajibu wa kwanza wa kanisa ni kuhubiri injili, basi tutaulizana ni injili gani, lakini wajibu wa kwanza ni kuokoa. Na tukisema kuokoa, manake unamtoa mtu kwenye shida, kwenye maumivu, moja kwa moja unamhamisha, unamweka mahali ambapo hataumia. Kama tungesema makanisa hayo ni ya kweli, tusingewaona watu wanaoumia katika makanisa hayo. Lakini kwa kuwa bado watu wanaoumia wako humo, maana yake hakuna matunda hapo ya injili. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma jana hapa, Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kama kanisa halijaweza kuwapumzisha watu, sio kanisa. Sio kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Matunda tu ya kweli kabisa. Ilikuwa wao wanaziangalia shuhuda za watu. Nani hapa ambaye hana ushuhuda wa jinsi ambavyo kanisa hili limemsaidia, jinsi ambavyo Mbarikiwa amemsaidia? Nani ambaye hana ushuhuda? Kila mtu ana ushuhuda wa wazi ambao hatuonei haya popote. Yaani kama ambavyo Paulo alikuwa anasema sionei haya injili ya Kristo, sio hii ambayo iko nje huko, ambayo wanaenda kurukaruka sokoni na kusubiri kupewa baada ya kumaliza ile nini sadaka ya pilipili wanazouza sokoni. Sio hiyo. Sio hiyo. Injili ambayo hatuionei haya ni vile ambavyo Mungu ametusaidia wazi kabisa kupitia watumwa wake. Iko wazi. Tungekuwa tunaona, yani kama tungekuwa tunashindania ni uzuri wa makanisa huko nje, uhalisia wa makanisa, tungekuwa tunashindania jinsi ambavyo tumesaidiwa kutokana na makanisa hayo, sio jinsi ambavyo tuna jengo zuri kuliko wengine, sio vile ambavyo mchungaji wetu anahubiri redioni siku nyingi, sio vile ambavyo mchungaji wetu ana matawi mengi. Tusingeshughulika na hayo. Tusingeshughulika na hayo. Uzuri wa kanisa usingekuwa umaarufu wa kanisa. Tungeshindania shuhuda za jinsi Mungu ambavyo ametusaidia. Hilo tungezungumza ni kanisa la kweli. Lakini sio haya ambayo tunashindania kwamba sisi kanisa letu na serikali inalitambua. Hamna. Sisi kanisa letu ni serikali, liko dunia nzima. Hamna. Sio ukweli wa kanisa huo. Sio usahihi wa kanisa huo. Yaani sio kitambulisho cha Mungu kulitambua kwamba hilo ni kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu. Utambulisho wa kanisa la kweli kabisa la Mungu ni matunda. Linazaa nini? Kinachozaliwa pale nini? Anasema mtawatambua kwa matunda yao. Wanachozaa ndo kinachofanya tukisimama mbele yao wakati mwingine, ama tunapokuwa mtandaoni tuwaambie kwamba mbona huo ni mpapai ila tunaziona embe humo juu. Huenda wao hawajaangalia juu, wajaribu kuangalia washtuke. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, Mungu halitambui kanisa kwa wingi wa watu. Sio wingi wa watu unaofanya kanisa liwe la kweli. Yaani kwa kuwa kuna makanisa tumewahi kusali ambayo yani watu wanajaa ndani, sio dogo, ni kubwa la gorofa. Ila watu wanajaa ndani na wengine wanasimama nje madirishani. Tumesali hayo makanisa. Lakini tulikuwa tunaenda kutimiza wajibu wa kuwepo kanisani, sio tulikuwa tunaenda kusali. Yaani ilikuwa ni ile kwamba natakiwa kwenda kanisani ila sio naenda. Na unatafuta kwa namna yoyote usali misa ambayo inatumia muda mchache zaidi. Yaani muda mchache zaidi. Na ukijumlisha na hali ya hewa, yani namna Dar es Salaam kulivyo kwa mfano, kwenye unakuta ikifika ile tu saa 11 unaona tayari kumepambazuka. Basi ni kuwahi mapema tu sana, saa 12 kasoro hivi ibada unakuta imeanza, au saa 12 kamili ibada imeanza. Unafanya ibada saa 1:30 ibada imeisha, unarudi. Yaani unakuta kuna watu pale ndio wanaamka, wewe ndio umetoka kanisani. Na hiyo saa 1:30 ambayo umekaa mle ndani na usingizi umelala mle ndani, sio yote umesikia yaliyoenda. Zaidi sana kilichokuwa kinasaidia kidogo ni ile labda shughuli ya unapiga magoti unainuka, unapiga ile shughuli ya kupiga magoti na kuinuka ndo kidogo ilikuwa inafanya usilale usingizi sana. Lakini tumesali makanisa hayo, utambulisho wa uzuri wake sio kwa kuwa tulikuwa tunakaa muda mchache, ni matunda yanayopatikana mule. Wako watu tulisali nao mle na waliishia kupeana mimba baadaye. Tunamaliza chuo, anaondoka anaenda nyumbani, ana mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Uzuri wa kanisa hautokani na wingi wa watu. Uzuri wa kanisa hautatokana na sifa atakazozitoa kiongozi wa serikali. Uzuri wa kanisa hautokani na viongozi wengi wa kanisa kusali kwenye kanisa hilo. Hamna. Hamna. Kwamba rais ameshawahi kuja kusali kwenye kanisa letu. Kwa hamna, hayu hivyo. Sio uzuri wa kanisa huo. Sio ukweli wa kanisa huo. Yaani Mungu halitambui kanisa kwa sababu viongozi wa serikali wanalitambua. Hapana. Hapana, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa linatambuliwa kwa matunda yake. Linazaa nini? Linazaa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tusome kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 43 mpaka 45. Luka sura ya 6 mstari wa 43 mpaka mstari wa 45.
Luka Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 43 anasema, kwa maana hakuna mti mzuri uzao matunda mabaya,
Anasemaje? Hakuna mti mzuri uzao matunda mabaya,
wala mti mbaya uzao matunda mazuri.
Ndio.
Kwa kuwa kila mti hutambulikana kwa matunda yake.
Kila mti hutambulikana kwa matunda yake.
Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu.
Katika miiba hawachumi tini, Ndio.
Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema.
Ndio.
Na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kati ya vitu ambavyo walipasa kuangalia, walitakiwa waje watuangalie tu kwamba kuna matunda gani yaliyozaliwa kwenye hili kanisa. Kwa kuwa mti mzuri hauzai matunda mabaya na mti mbaya hauzai matunda mazuri. Na kama kuna miti tunaiona imezaa matunda mabaya, huo mti tungesema ni mbaya. Na kama mti umezaa matunda mazuri hatuwezi kuita mbaya. Lakini walichokifanya wao, mti umezaa matunda mazuri, wameamua kuita mti.